Na mipango ya mazishi ya mwendazake diwani wa Kahawa Wendani eneo la Juja kaunti ya Kiambu Cyrus Omondi inaendelea.
Hayati marehemu amerejeshwa humu nchini jana usiku kutoka India. Cyrus Omondi alikuwa amesafiri kuhudhuria mkutano wa elimu kabla ya kukumbana na mauti yake katika chumba alimokuwa akilala katika hoteli moja mjini
Mumbai, India.
Mumbai, India.
Simanzi ilitanda katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta wakati familia na wakazi wa Kahawa Wendani walifika kuupokea mwili wa Cyrus Omondi aliyefariki alipokuwa India. Cyrus Omondi alikuwa mwenyekiti wa kamati ya elimu katika kaunti ya Kiambu na alikuwa ameandamana na wenzake wanne kuhudhuria mkutano huo. Mwili wa marehemu ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee baada ya kuwasili.
He used to be so generous. He used to offer services to the community. In the group that you are having here, most of them, they are rovers, and to them, their motto is service.
Gavana wa Kiambu amewaomba waombolezaji na wakazi wa eneo hilo kuepukana na uvumi kuhusu kilichosababisha kifo hicho hadi uchunguzi ukamilike.
Tafadhalini, let us stop speculation. The government of Kenya is capable and able to do investigations here in Nairobi and even in Mumbai.
Mwenda zake ameacha mjane na watoto watatu. Ruth Sarmui, NTV.